Acha tuongelee hapa.
Hapana, kama kuna kitu nataka kuongea tuiseme tu hapa hivi. Mimi nataka kuenda. Sasa hii naomboleza, alafu huyu kijana wenu.
Huyu bibi yangu ako na mimba mama.
Abu acha kunishika hivyo na nguvu kwanza. Ah.
Kwani siku hizi amekuwa daktari?
Niliona wakati tulikuwa sokoni. Niliona hiyo maneno
Anaona mimba.
Lazima
We tuende.
nikawa siwezi ongea.
Usinishike mam.
unaona
Mam.
Usimshike, achana na yeye.
venye marafiki zako wana
Mam.
Wewe.
Hey.
We, hebu elezea bwana yako mimba imetoka wapi?
Mam.
Na
Mimba gani mam?
Mimba gani?
amekuwa nje
Hakuna
Hao
miaka 3.
mimba.
wanasema nini?
Mimba gani anaongelea yeye?
Si utuambie pia
achana tuachane.
Hapana, ni rafiki yangu.
Huyu anaharibu boma yetu.
Huyu best yake ndiye anaharibu ndoa.
Lazima tu nimsimamie.
Huyu best yake ndiye anaharibu ndoa.
Ona wavuruta wakuja huku.
Usijaribu kunishika.
Hapana.
Kujeni tu, wakuje huku.
Mwache.
Lazima nijue hii mimba ni ya nani.
Mkuje huku.
Lazima nijue hii mimba ni ya nani.
Achana na yeye, achana na yeye, muache, muache. Tuende besti. Hizi ni mambo gani?
Hakuna kuenda, hakuna kuenda.
Kijana wangu anaumia.
Toka, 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 tunataka
Mpaka tujue ukweli. Ah ah.
rudisheni huku.
Kujeni tu.
Nancy,
Ah.
Kijana.
besti usikubali kupelekwa.
Hapana, ona si kwa ubaya lakini kujeni tu hii side.
Niacheni.
Kuja, kuja, kuja.
Tafadhali.
Achaneni na yeye.
Tutulie.
Tuelezee. Na mimba.
Mam, wewe ni mzazi, mimi sina mimba. Unaona? Jana amenuza hiyo story.
Kwani mimi sina macho sioni hii ni mimba?
Nimemueleza. Hey, mam.
Mimba iko wapi hapa?
Mam jamani, siwezi taka imagine mam kukosea heshima tafadhali. For now, aki hata mimi mwenyewe hata sifikiri hata straight. Hata vile nasema kijana wenyewe afikiri straight. Mimi mwenyewe hata ndo sifikiri straight. Wacheni niende kwa nyumba. Si mmesema mtakuja?
Mbona nataka kwenda wakati ukweli nataka tujue.
Tunataka kusuluhisha hii
Hapana, ukweli gani?
Ukweli gani?
mambo.
Besti, tuachane na hizi mambo.
Hii mambo tunasuluhisha leo, hakuna mahali mnaenda.
Evans, Evans, hebu
Yes sir.
Sasa nitafute kijana wangu tukae kwa nyumba
Yes sir.
like
tuzungumze.
Hakuna mahali mnaenda. Nawaambia tunamaliza hii
Mama,
wacha tu watu
mambo.
mama.
Ona
waambie
Hata kama ni pesa za DNA nitatoa, tutagharamika nijue mimba ni ya nani.
Mimba gani?
Ndio maana nataka
Uko na mimba?
hizi vitu zi happen na zinahapenia watu. Ndio unajua nimeshangaa umeboeka, sijui ulinitafuta sana na mimi sasa nikasema lazima by the way pole.
Hata leo ndio nimepewa ruhusa, ndio sasa nimeingia nikuje nione yenyewe ni ukweli ama ni uongo.
Mtoto amekoga tu mgonjwa tu mgonjwa mgonjwa.
Mgonjwa mgonjwa, hata nimekuwa nikigharamia bili za hospitali.
Pole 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 na feel hiyo kabisa wewe kupoteza mtoto bwana.
Sasa
So umekuja ni mazishi umekuja ama?
Hey, babe. Aje?
niko poa, uko aje?
Eh, nimekumiss, niko poa.
Pia mimi nimekumiss.
Fanya poa umekam?
Yes.
Mhm. And huyu nani?
Poa sana.
We, hata unisalamii mimi kama ukishaona mtu wako.
Habari yako?
Poa sana.
For real sijapenda.
Babe, hao ni mabeste zangu.
Aya, unajua vizuri sana wewe mwenyewe umekaa huko hivyo for 5 years. 5 whole years imagine. Mtoto amekuwa msick. Nimeshinda kila time nikikwambia usimpeleke usi expensive.
Lakini sasa ngoja, si mimi naona tu hata hii mambo mngeenda muongelee nyumba. So umeanza kumhanda hapa hivi.
No, eri nimwambie tu kweli before kwanza.
Si muongeleshe rafiki yako.
Mbona lete kamera?
Mbona kwanza analeta
Kamera ni.
Kamera ni ya nini kwanza?
kwanza kamera ni ya nini? In the first place ni ya nini?
So issue yenu hapa ni kamera kuletwa.
Mbona analeta?
Mbona si tunaomboleza, yeye analeta kamera.
We are supposed to be mourning. Actually, nisaidie kwanza flower yangu please. Nimetumia my own money kubuy hii flower. Ukishamaliza na watu wako wa kamera utajua what you need. Sawa? If ni mtoto wako unafaa uende umon. Saizi unafaa hapo uko hapo unaniambia nini kupelekwa grave ya mtoto, lakini uko hapa busy. Are you for real?
I'm sorry. I'm sorry babe. I'm sorry.
Bishike hebu nishikie hapa. Jana Filata ananikasirisha.
I'm sorry. Babe,
Lakini what?
hata kama unalalamika hiyo na hii mimba ni ya nani?
Ball, wewe unaona ball?
Boli iko wapi hapa?
Hii mimba,
Kila kitu.
Besti wewe unaona ball?
hii
Hebu
Kwani huyu
mimba.
ngoja wewe ni rafiki yake maybe mimi.
So umekuwa ukinicheat hizo time zote tumekuwa na wewe.
mwanaume anaingilia mambo.
Everything I provide, na provide kila kitu alafu unapewa
Mimba gani iko hapa? Mimba gani? Ameona mimba.
Babe, can you be serious?
mimba.
Ball iko? Unajua sasa by the way wewe unaendelea kunikasirisha. Na mtoto wangu alafu unaanza kuniambia pa story ya ball. Naweza kuwa na ball na bado
Lakini hii inakaa
Hii ni mimba, hii
Mimba
ni babe
ni
gani?
it's your
huyo huyo huyo.
mimba.
boy Isaac TV. Na make sure tu kama umeuja subscribe, make sure umesubscribe, share, like and comment. Na hapa kuna issue na bado Evans anasema kuna story, kuna kitu umetaka kusema. Sasa ndio Evans, na hebu like umeniambia kuna kitu nataka kusema, sijui ni nini?
Yes, sasa. Baba, mimi nashuku sana huyu bibi yangu ako na mimba.
Mimba tena.
Mimba.
Ati mimi. Yaani wewe ngoja tu kidogo.
Nashuku sana bibi yangu ako na mimba baba. Wakati amekuja kunichukua airport, nilimshuku sana ako na mimba.
Yaani
Na mimi kuna siku tulikutana sokoni. Nikawa naona kuna dalili lakini ikawa sasa siwezi ingilia mambo ya mtoto. Hiyo mambo nilikuwa nangoja uje tuzungumze.
Dadi, hata wewe uliona?
Niliona nikanyamaza kwa sababu mimi ni mzazi singetaka drama sokoni.
Ako na mimba. Bibi yangu ako na mimba.
sasa wewe hii ni story gani yenye unaanza saa hizi?
Bibi yangu ako na mimba.
Besti, tuende, tuende.
Hebu twende.
Kwani hizi ni mambo gani?
Ona, simuache tuongee.
Sasa
Hapana, mambo tumekuja kwa amani hapa.
Sasa unaona sasa.
We, hawa wameenda aje?
Twende tuwafuate.
Mawe. Wameenda.
Twende uongee na bibi yako.
We, ona mwache kuenda, sifuate watu wako.
Babe. Babe.
Mshike asiende juu wao wanataka kuenda. Lazima tujue ukweli hapa.
Ni nini?
Sasa hii ni mambo gani?
Si tuende, achana na yeye.
Hapana.
Shida yako ni nini?
Babe, tulia kwanza tumalize.
Kujeni tumalize hii story.
Hapana.
John, maneno tuongezee.
Hapana.
Tulieni huku, mwache kuenda.
Hapana.
Mbona mnaenda?
Babe, tulia kwanza,
Hizi ni mambo gani
Acha
tulia kwanza.
sasa?
kunivuta kwanza, acha kwanza kunivuta.
Wewe mwachilie, tulia, tulia, tulia tuongee.
Lazima ueleze familia yangu. After nimekaa nje miaka 5, nimekaa nje miaka 5
Ebu wewe wacha kunivuta.
Tulia, tulia.
Ebu acha kunivuta kwanza.
zote, nimekaa nje miaka 5 zote. Hii ni mimba uko nayo.
Ebu wewe wacha kwanza kunivuta.
Hii ni mimba uko nayo.
Mimba gani? Mimba gani? We tusianzane.
After 5 years
Besti, hebu tuende.
Ebu
Hizi ni mambo gani hao
zote zote hivi.
We mwache,
wanasema?
Ngoja tu.
mwache, amekuja kwa wazazi, tunamalizia hapa.
Hiyo maneno tunaongezea hapa kwa wazazi.
Mam.
Wewe John.
Mam na dad nawaheshimu sana. Sana.
Hiyo maneno tuongelelea.
Baba.
Hapana.
Mwachilie,
Lazima bibi
Amwachi.
mwachilie, mwachilie.
yangu hii mimba nijue.
Simwachi besti, tuende.
So mimi nilikuwa naona tuongeleeni tu hapa.
Tunaenda.
Juu.
Sasa hapa tuongea maneno gani? Wacha tuongelee kwa nyumba.
We wacha. Acha tuongelee hapa.
Hapana, kama kuna kitu nataka kuongea tuiseme tu hapa hivi.
Baba.
Mimi nataka kuenda. Sasa hii naomboleza alafu huyu kijana wenu.
Huyu
Abu acha kunishika hivyo na nguvu kwanza.
bibi yangu ako na mimba mama.
Ah.
Kwani siku hizi amekuwa daktari?
Niliona wakati nilikuwa sokoni. Niliona hiyo maneno nikawa
Anaona mimba.
Lazima
Wewe tuende.
siwezi ongea.
Usinishike mam.
unaona
Mam.
Usimshike, achana na yeye.
venye marafiki zako wana
Mam.
Wewe.
We, hebu elezea, elezea bwana yako mimba imetoka wapi?
Mam.
Na
Mimba gani mam?
Mimba gani?
amekuwa nje
Hakuna
Hao
miaka 5.
mimba.
wanasema nini?
Mimba gani anaongelea yeye?
Si utuambie ukweli.
Hakuna mam, wewe ni mzazi mam, unajua
mama.
Mimi nitakupeleka
After
mimba gani?
hospitali ukapimwe.
Ni sawa, mimi sijakataa, lakini wewe nikome hapo
hii ni
Mwache, mwache, usimshike hadi.
hapo wewe.
Tuende.
Hapana, ona. Mimi siwezi, mimi nimetoka mbali na lazima tu tujue ukweli tafadhali.
Achana. Hapana.
Hapana,
Ui.
hapana, lazima tumalize hii mambo.
nimetoka mbali. Unaona?
Kujeni tuongelee.
Lazima nijue mimba ni ya nani. Nimegharamika sana kwako.
Alafu sasa nikuulize, ukishanifinya hivyo ndio utajua mimba ni ya nani?
Nimekutumia, nimegharamika, nimegharamika sana, nimegharamika sana.
Usinikasirishe zaidi.
Funga hiyo gate kabisa.
Nimegharamika sana kwako.
Hebu unaona nini? Tumefika kwa wazazi. Unaweza ongea ukweli.
Nimegharamika sana.
Ona.
Tuambie.
Unajua hata sikumbuki hata jina yako.
Nimetumia huyu msichana pesa mingi sana.
Hey!
Sikumbuki hata hey! Unawajua?
Jina nani? Mimi najua nani.
Acha nikwambie. Mimi sijui unaongelea mimba gani.
Ngoja, dadi kwanza kuna kitu alisema ati ulikutana naye kwa soko.
Dad.
Mimi nilikutana na huyu msichana sokoni.
Mama, hata ukiangalia hii ni mimba ako
Nikaona dalili ya mimba.
Mimi
nayo. Hii ni
Kijana yake nikajua
naiona, ninaiona,
mimba ako nayo. Hii ni mimba ako nayo.
tukizungumza kwa simu nitamuelezea.
ninaiona. Si kitu ya kuficha hiyo.
Unaona venye marafiki zako wanamharibia ndoa.
Mambo ingine imetokea hata kabla tujaongea.
Hebu
Naiona.
Unaona venye marafiki zako
niachilie.
Mwache, mwache.
wanamharibia ndoa.
Hao ndio marafiki na nilikwambia.
Marafiki ndio wanaharibu mtoto wetu.
Rudi hapa kwanza kwanza lazima.
Mwache, mwache.
Utanivunja mkono.
Lakini
Ukishanivunja mkono unataka ugaramike tena zaidi yenye umegaramika, si ndio?
Mama.
Kugaramika nini?
Hebu
achana na yeye.
Ona, usiache watu waende.
Besti kuja.
Usiache watu waende.
Usiache watu waende. Kijana chukua bibi yako ataenda.
Usiache watu waende.
Mwache, mwache,
Baba.
unajua ni kama hujui side nyingine
mwache.
Waite watu
yangu.
Wacha aende.
Ukiniguza,
Urudi huko ndani,
Ah,
ukiniguza.
tumalizia huko. Urudi huko tunaenda kumalizia.
wasiende. Wacha watuelezee tu kweli.
Ukiniguza.
Lazima utoka hapa kama nimejua mimba ni ya nani.
Wacha nikwambie tu kweli. Kumbe
Kama ni kuachana tuachane.
Huyu kijana anajifanya mjuaji.
unajua kijana,
Kama ni
Unajua hufai
unajua ni kama
kuachana tuachane.
kuingilia.
hujui
Huyu
Hapana, ni rafiki
pale.
Wanaharibu
yangu.
Hebu niache.
boma yetu.
best yake ndiye anaharibu ndoa.
Lazima tu nimsimamie.
Huyu best yake ndiye anaharibu ndoa.
Ona, wavurute wakuje huku.
Usijaribu kunishika.
Hapana.
Kujeni tu, wakuje huku.
Mwache.
Lazima nijue hii mimba ni ya nani.
Mkuje huku.
Lazima nijue hii mimba ni ya nani.
Achana na yeye, achana na yeye, mwache, mwache. Twende besti. Hizi ni mambo gani?
Hakuna kuenda, hakuna kuenda.
Kijana wangu anaumia.
Toka, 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 tunataka
Mpaka tujue ukweli.
Rudisheni huku.
Kujeni tu.
Nancy, besti usikubali
Kijana.
Hapana, ona, si kwa ubaya lakini
huko.
Niacheni.
kujeni tu hii side.
Kuja, kuja, kuja.
Tafadhali.
Achaneni na yeye.
Tutulie.
Tuelezee. Wewe ndio unaharibu,
Ona?
Lazima nijue hii mimba ni ya nani.
wewe ndio unaharibu mtoto wetu.
Ngoja, kijana ngoja. Kijana ngoja.
Lazima nijue hii mimba ni ya nani.
Mam, mimi sirudi ndani ya nyumba.
Kijana ngoja. Kijana tulia.
Lakini mtulie hiyo side, mimi hakuna mwenye anapita.
Lazima nijue hii mimba ni ya nani.
Siingii mimi kwa nyumba.
Haya, tuambie tukiwa hapo.
Siingii kwa nyumba. Mam, hakuna kitu yoyote kijana wenyu anaongelea. Huyu kijana wenyu kitu ya kwanza ako na hasira amepoteza mtoto. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Tulia kijana wangu.
Kitu ya kwanza ako na hasira amepoteza mtoto. Saizi hata a reason straight.
Lakini wewe unajua unanikera wewe. Wewe rafiki yake na unafanya vitu si mzuri.
Hapana. Huyu mtu anatoka Canada, si alitoka majuu, sijui ni Turkey ama sijui
Baba, baba,
Tulia, tulia kijana.
hadi.
baba, lazima nijue hii mimba ni ya nani.
Anajifanya mjuaji.
Tulia, tulia kwanza tuongee maneno.
Huyu
Wewe
Lazima nijue hii mimba ni ya nani.
anajifanya mjuaji.
na mam kweli huyu
Tulia, tulia kijana tuongee.
Lazima nijue hii mimba ni ya nani.
inasemekana ako na mimba.
Tulia kijana tuongee. Tulia.
Hata mimi nimeiona iko.
Hata kama ni pesa za DNA nitatoa pesa.
Kila mtu anaona.
Hao watu wanaona tu tumbo ni mimba.
Hata ndio huyu mama ameona
Mam.
Si tumechoka na hizi mambo.
mimba hii.
Basi si tuende.
Mam, mimi sitaki kukosea heshima na
Bado tunafanya nini hapa?
Tuongee maneno.
kuheshimu sana.
Tutaongea.
Usi.
Sawa? Mam, mimi nakuheshimu, naheshimu Dad sana na naheshimu pia bwanangu.
Basi tuambie ukweli.
Unaona?
Unaheshimu bwanako wakati uko na mimba.
Tulia kijana, utakuja
Unaheshimu
Hebu tulia,
kuongea.
bwanako wakati uko na mimba.
Tulia,
Wakati uko na
Wanasema mimba
usisikie hiyo
mimba unaheshimu.
gani?
part ya heshima unikosee heshima.
Kijana tulia, tutaongea.
Hey.
Unaonesha mzee kidole mbele ya wazazi.
Tuambie ukweli basi.
Twende, lazima twende.
Anasikia hiyo part ya heshima sana, anza sasa kujiinua sasa juu anaweka kifua juu. Hey.
Evans tulia bana.
Tulia kijana.
Tuambie ukweli.
Tulia kijana wangu.
Niambie mimi kama mama yako ukweli.
Na ni ukweli gani wanataka besti?
Mam, mimi sina
Ukweli gani?
Lakini kama uko na mimba si useme.
ukweli ingine mam ya kuambia.
Niambie kama uko na mimba.
Mam, wewe ni mzazi, mimi sina mimba. Unaona? Jana amenuza hiyo story.
Kwani mimi sina macho sioni hii ni mimba?
Nimemueleza. Hey, mam.
Mimba iko wapi hapa?
Mam jamani, siwezi taka imagine mam kukosea heshima tafadhali. For now, aki hata mimi mwenyewe hata sifikiri hata straight, hata vile nasema kijana wenyewe afikiri straight. Mimi mwenyewe hata ndo sifikiri straight. Wacheni niende kwa nyumba. Si mmesema mtakuja?
Mbona unataka kwenda wakati ukweli nataka kujua.
Tunataka kusuluhisha hii
Hapana, ukweli gani?
Ukweli
mambo.
Besti, hebu tuachane
gani?
Hii mambo tunasuluhisha leo, hakuna mahali mnaenda.
na hizi mambo.
Evans, Evans hebu
Yes sir.
Sasa nitafute kijana wangu tukae kwa nyumba
Yes sir.
like
tuzungumze.
Hakuna mahali mnaenda. Nawaambia tunamaliza
Mama.
wacha tu
Wacha
hii mambo siku ya
Mama.
Ona.
leo.
Hata kama ni pesa za DNA nitatoa, tutagharamika nijue mimba ni ya nani.
watu waambie.
Mimba gani?
Ndio maana nataka tumalize hii mambo.
Wewe umeona mimba hapa?
Hata mama ameona mimba hiyo.
Ndio maana mimi naona hakuna mahali unaenda
Wanaongelea mimba, mimba gani wewe? Mimba gani besti?
Mam.
mpaka tujue ukweli.
Si useme tu
Mam, unajua ni ile tu nakuheshimu.
Zile pesa kijana wangu amekuwa akituma, amekuwa akikutumia pesa unakula na watu wengine.
Mam, niko na heshima kubwa sana na wewe. Na usitake saizi nikusukume muone ni kama ni dharau.
Niweze msukuma nikiwa hapa.
Haya basi mniache hapo hapo.
Kama wewe mheshimu mimi namheshimu.
Hakuna mahali unaenda, tunataka
Heshima.
Huwezi msukuma.
tujue ukweli.
Twende.
Ona
Nijue kama kijana wangu ako na bibi ama hana bibi.
Hey, mbona hapana?
mbona nikuulize, mbona wewe unaingilia hii story sana? Hii ni mambo na familia.
Ni rafiki yangu na namjua. Mbona mnaingilia mambo ya ziko?
Ona
Hakuna mahali mnaenda.
Nasema mambo ya ziko.
wewe sijui unaona aje? Eh?
Evans, hiyo ni mambo gani?
Yes mama. Yes mama. Huyu bibi mama, mimi nataka nitafute pesa tuende afanyiwe DNA. Lazima nijue kwanza hiyo,
Utaenda kufanya DNA na ndio huyo ameenda.
Utafanya
huyu mtoto huyu bibi yako ametumia pesa yako vibaya tena mingi sana.
lazima kwanza nijue hii mimba ni ya nani. 5 years ako na mimba.
Sisi huwa na hujakuwa Kenya.
Na nimemtumia pesa mingi sana. Nimekuwa nikimtumia mpaka nimemfungulia account, pesa zinaenda kwa account yake zote.
Sisi yoyote hatujui. Sisi tunajua tukiwapata kwa boma yao tunawapea msaada. Sisi hatuna usiki.
Evans, kila kitu itakuwa poa. Wewe tulia tu.
Tulia, mambo itakuwa mzuri kijana, tuongee. Mabibi wakienda
Lakini mimi nakwambia hapo una bibi.
Na unaona ni kama kweli yako na hiyo ni mimba.
Hapo hauna bibi. Hapo hana bibi. Hiyo ni mimba.
tuhusishe wazazi wake, tuite wazazi wake.
Mama, huyu bibi yangu nakwanga nimempenda. Na huyu ndio bibi yangu mwenye niko naye.
Naye anakupenda.
Lakini sasa nimeumia roho sana mama. Nimeumia sana mama.
Sasa tutafanyaje kijanangu? Nimekuwa nikikwambia huo unafuata masharti ya babako. Wewe unaenda unaoa, unatuma pesa yote kwa mwanamke wako, sisi hautuhusishi.
Baba.
Ona mambo yenye imetokea sasa.
Baba, naomba msamaha.
Hii ndio matokeo sasa.
Naomba msamaha mama.
Umeomba msamaha lakini umeomba msamaha kuchelewa.
Acha kwanza tujipange tuende tuone penye mtoto alizikwa kwanza ndio tuendelee na hii mambo mengine mama.
Unajua Evans ako na stress, bibi yake nimeona mnasema ako na mimba.
Niko na stress mingi sana mama.
Ako na mimba.
Sasa tena hii ni shida na ingine na ingine.
Hapa ni shida juu ya shida. Kuna mambo ya matanga, hata hiyo haijaisha, mambo ya mimba ndio inatokea. Kijana wetu hajapumzika, ako na siku mbili tu kama ameingia.
Baba, naomba niende nipumzike kidogo. Nahisi kichwa inaniuma.
Utaenda kupumzika, lakini sasa na Evans, mimi ni vizuri uniambie vile unapanga hii mambo juu.
Ambia rafiki yako vile umepanga maneno, kwa sababu sisi hautuongeleshangi, sisi tunaacha unapanga mambo yako peke yako.
Yeah.
Ambia rafiki yako vile mambo iko.
Yes Isaac. Mi naomba kesho ukuje tuende kwa kina bibi, niende nione penye walizika mtoto wangu. Niko na maumivu sana Isaac. Wewe ni best yangu lakini niko na maumivu.
Unajua vile uliniapro
Lakini kabla hujaenda lazima tupige simu huko tupate tumegojewa. Huwezi enda peke yako kwa sababu hujui kama walikuwa wanapanga na wazazi wake ama ni ukweli.
Ndio mama, nimesikia mama. Nimesikia.
Pia sisi lazima tuwe pale. Chochote cha unafanya kutoka leo huo unatuhusisha.
Nimesikia. Nimesikia baba.
I think sasa dadu wako ndio anafaa washughulikie hii mambo wakiwa na mama.
Ndio.
Hiyo sasa wewe utatulia kwanza, wao watakupanga, wakwambia wameongea na ile upande ingine, wameelewana. Alafu sasa ndio muende mjue ukweli.
Tutapanga siku ya kwenda, nitaongea na wazazi wa msichana, tupange siku ya kwenda, twende na mama ya kijana, twende tukae chini, tuwe na mazungumzo pamoja.
Nimesikia mama.
Siko sawa?
Iko sawa.
Umekubaliana hivyo?
Tumekubaliana.
We, so ni sawa. Guys, umesikia? Wacha tuone vile itakuwa, na thank you sana kwa kufuatilia na wenye mna like, share Na kusubscribe. Thank you sana na ni poa sana mnanisupport na nashukuru. So hii story imeenda hivyo. Nataka niifuatilie tu kabisa nione vile itakuwa na tujue ukweli iko wapi, na mimi najua tutajua penye ukweli iko. Si mnaniaminia? Hata mimi nawaaminia sana. I love you guys.